وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Kiislamu, tunaishi katika mwezi wa Safar, na baada ya hapo tutaishi katika ule mwezi ambao alizaliwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Rabiul Awwal, na pana khilafu hapo. Tuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kuhusiana katika kumwogopa Mwenyezi Mungu ndo wasiyatul awwalina wal akhirin, ndo usia wa mwanzo na wa mwisho kumcha Mwenyezi Mungu. Na pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipoeleza sifa za wacha Mungu, basi mbele yake kukawa na neema, inna lilmuttaqina mafaza. Alipowataja Mwenyezi Mungu wacha Mungu akaweka na neema, hakika waliofaulu na kufuzu ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Pale Mwenyezi Mungu alipowataja wacha Mungu, utaona mbele aya hizo ametaja na neema. Pale alipowataja wacha Mungu mbele yake akataja ni kheri. Kwa kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu ndo msingi wa maisha. Bila kumcha Mwenyezi Mungu hatuwezi tukaishi kama hatuna hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yatakwenda vipi? Tukaishi tu pasina ya kuweka hofu ya Mungu, tungedhulumiana sana. Hivi unaona dhulma zimejaa, ubaya umejaa, uovu umejaa, kwa sababu kuna vichembe vya uchamungu katika mioyo yetu. Ndio maana unaona kidogo dhulma ipo, lakini si sana. Kwa nini? Kuna watu bado katika mioyo yao wanao uchamungu na muogopa Mwenyezi Mungu. Kwa kama tutaishi bila uchamungu, wetizama katika kila nyanja utakayokuwa, kama hakuna kumwogopa Mungu mambo hayaendi. Kila sehemu, ukiwa katika kazi yako, ile biashara yako, wetizama mwenyewe, kama wewe huliko hapo, kama ungekuwa humwogopi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna chembe ya kumcha Mwenyezi Mungu, unadhani ile biashara yako ungeendesha vipi wewe? Wewe unadhani ungedhulumu wangapi? Katika kila utakapokuwa, kila hakuacha Mwenyezi Mungu cha Mungu isipokuwa katika kila mahala utakuwepo. Ndio ni ikawa nini, na tunarudia mara nyingi, ikawa nini ni katika miongoni mwa nguzo za khutba kuhusia watu kumcha Mola Subhanahu. Miongoni mwa nguzo za khutba aljuma kuwahusia watu kumwogopa Mungu Subhana. Ittaqullah, muogopeni Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu. Na sio kuwahusieni tu. Ndio unamuona kila khatibu anayepanda asema usikum wa iyaya bitaqwallah, na kuhusieni nyie, lakini si nyie tu, na mimi najihusia nimwogope Mungu. Ndio mshairi mmoja asema alladhi ya'muru an-nasa bit-tuqa wa laysa bitaqiyyi katabibi yudawi an-nasa wa huwa alim. Anayewahusia watu kumwogopa Mungu, anayehusia watu kumcha Mungu, kisa ni yeye asimche Mwenyezi Mungu, ni kama daktari, ye hutibu watu mgonjwa. Takuwa vipi mgonjwa atibu wagonjwa? Kwa hiyo yule ambaye atahusia watu kumcha Mwenyezi Mungu, basi na yeye asijisahau katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale watakaomwogopa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuingizeni katika mioyo yetu hofu ya kumwogopa Allah.
Hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kila unachokifanya. Waalam anna Allaha muttali'un alayk, ishi ukifahamu kwamba Mungu yuko nami kila wakati, naonana naye, yupo. Ndo Ahlu Sunna wal Jamaa, itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa, Ahlu Tariqa, tunaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo kila mahali. Baada ya kuhusiana kumwogopa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunasihiane kidogo kwa dakika hizi chache zilizobaki kuendea swala ya Ijumaa kuhusiana na moja miongoni mwa madhambi makubwa ambaye sisi kama binadamu tumeshayachukua na kuyazoea na kuona ni madhambi ya kawaida, lakini yana katazo kubwa, na ulama wameweka min akbar al-kabair kwamba haya ni katika madhambi makubwa, na haya madhambi ndo tunayo sie, mimi nayo, wewe unayo, na yanatusumbua, yanatutafuna, ndo tuishi nayo madhambi kama haya, yatushughulisha madhambi kama haya. Haya madhambi sisi tuyaona madogo, lakini wa huwa au hiya inda Allahi adhima, kwa Mola wetu ni makubwa, yatatugharimu. Lakini si kwa Mola wetu tu, madhambi kama haya ndio yameharibu leo mipasuko, madhambi kama haya ndio yameleta leo kutokufahamiana, madhambi kama haya leo ndio yameachanisha mtu na mke wake, madhambi kama haya yamekorofisha watu na familia zao, hawapatani sasa, hawazungumzi, hawaelewani. Na mtu mwenye madhambi kama haya basi akajiboresha na yeye kwa mtu kwamba mimi nakupendeni bwana, afanye jambo kubwa adhimu ambalo linaleta mpasuko mkubwa, lakini mtu ndo atembea na slogani yake kwa kuwa mimi nakupendeni kwa kwambieni haya. Kwa dakika hizi tunasihiane kuachana na madhambi kama hayo, tusidharau dhambi. La tahkiranna min adh-dhunubi saghiraha wa kabiraha. Mmoja katika mashairi aliwahi kuimba, mshairi anasema msidharau katika dhambi dogo wala kubwa. Hakuna dhambi dogo wala kubwa, msidharau. Asema katika kudharau madhambi, kwa sababu kwa nini usidharau madhambi? Kwa sababu hata mlima, anasema li anna aljibala min alhasa, hata mlima hukuwa mlima, hii milima haikuwa milima isipokuwa kwa vijiwe jiwe, ni mawe mawe, yale mawe mawe ndio yameleta mlima. Kwa zile dhambi zisidharaulike. Miongoni mwa madhambi makubwa ambayo sisi twayachuma sana leo, sisi tuko nayo mno Waislamu, ni annamima. Annamima, dhambi hii ya annamima ni dhambi hatari mno, ni dhambi mbaya mno, imeleta mpasuko mkubwa dhambi ya namima, imeleta uadui mkubwa dhambi ya namima, na bila kuhusiana tuendelea kuharibikiwa katika haya, tusipoambizana tuendelea kutumbukia katika haya. Annamima ni dhambi ambayo imeleta chuki kati yetu leo, ni annamima. Ma hiya annamima? Annamima ni kitu gani? Annamima ni nini? Angalia na maana ya namima leo katika vitabu, katika safahati wanasema annamima ni naqlu al-kalam ba'dihim ala ba'dhin ala wajhi al-ifsad. Annamima katika Kiswahili si tuita, kuna Kiswahili kinaitwa fattan, mtu mfitinishaji, mtu wa fitna. Lakini kuna Kiswahili fasaha kisalata. Kiswahili fasaha mtu aitwa kisalata. Nilikwenda kutafuta maana ya namima, aitwa kisalata. Manake nini? Ni mtu kuchukua maneno ya huyu, kuchukua maneno ya huyu, kisha kupeleka mahali. Dhambi mbaya kweli inaitwa haribu hii. Ukansikiza ni kweli, iwe urongo iwe kweli, ni dhambi maneno hayo, kuyatoa huku kuyapeleka kule.
Na ndo hao wafanya hayo au tunaoishi katika dhambi hiyo, tukawa tunayapamba yale maneno kwa kumwambia mtu mimi nakupenda sana, kukwambia haya na kusaidia. Na kusaidia vipi? Fulani bwana anasema kadhaa, anasema kadhaa, anasema. Kuhamisha maneno ndugu zangu ni dhambi mbaya mno. Hayo maneno narudia kuambia tena ndugu zangu, yawe ya kweli au ya uongo, haifai. Hii ndio inaitwa an-namima, naqlu al-kalam ala wajhi al-ifsad. Urongo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu katika suratu Nun au suratul Qalam kule alisemaje? Hammazin masha'in binamim, ikaletwa kwa wazni wa fa'alin, waznu al-mubalagha, manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Lakini ilianza vipi? Hammazin fa'alin masha'in fa'alin binamim, mtu mbaya mno huyo. Masha'in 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 fa'alin, mtembezi mno, mtembezi mno, atoka huku aingia pale, akitoka hapa anaingia pale. Masha'in binamim, aingia huku atoka pale aingia kule. Masha'in bina, huyu kazi yake ni kutongeza, kuchukua ya huyu kuhamisha, kuchukua huyu kuhamisha, mpaka wale watu wakosane, wapate uadui. Leo ndugu zangu, familia hazielewani kwa sababu ya mtu kama huyu. Namima, achukua maneno ya mara nyingine agombanisha mpaka ndugu wa damu. Chukua maneno ya dada huyu apeleka maneno kwa dada huyu, achukua maneno ya kaka huyu ampelekea kaka huyu. Wale tena sintofahamu, hawaelewani, hawasikizani, wadui umekuwa mkubwa. Tena akuja anakwambia mimi nakupenda bwana, fulani asema kadhaa. Kwa nini amesema kadhaa fulani? So umemwambia kitu wewe? Ah, mwanifahamu bwana, mimi moyo wangu si mnafahamu kama kaburi hapa. Ukisema neno ndio limefika, haliwahi kutoka wala haliwahi kutembea. Mimi sina fitna bwana. Na mwingine tunao watu mjini hapa wajisifu kwa lugha hizi. Kama unataka habari njoo bwana, mimi ninazo habari za mjini, mimi ninazo za kweli na za uongo. Sifa mbaya kweli kweli, lakini sisi tukaona sifa mzuri hiyo ya naqlu al-kalam ba'dihim ala ba'd, kuchukua maneno huyu kupeleka kule, kuchukua ya yule kupeleka huku. Ndugu zangu katika imani, halafi tena huyu mwenye namima huyu, sifa nyingine ni mtu mwenye kuapa hapa sana. Tizame mtu mwenye kuapa hapa, wala sikudanganya na viapo. Wallahi tena nakuapia, masafu ya Mtume, masafu ya Mungu, naramba udongo mimi nife hapa hapa, nitoka gari linigonge kama mimi muongo kadha wakati. Huyu mpaka anakuapia, mpaka akueleza, ataka ifsadi baina nas, anahakikisha kwa kiapo hichi umwamini mpaka ugombane na huyu, mpaka msielewane. Sifa hii mbaya. Wacha mtu aendelee kuwadhania watu vizuri. Ukakutwa Abdulkarim asemwa, nitole mfano mie, tole mfano mwingine, huyo mtu amweleza vibaya, atukana, amchambua, asema atakaposema. Haramu kuniletea maneno hayo, si uzuri Kiislamu, ndio namima inaitwa hiyo. Narudia kukwambia iwe kweli iwe uongo, usilete hayo. Tujitizame sasa hapa msikitini tuko vipi sisi? Na mimi mwenyewe khatibu wenu ninayezungumza, nimesikia mangapi nikarudisha mimi mwenyewe kwa sifa hii ya annamama annamima, siko mimi mwenyewe nimesikia mtu akasema kwa ubaya nikarudisha. Wewe yule, tuzinduane, sifa hii haifai katika Uislamu, ni haramu. Lakini labda ukapata habari ya ubaya, ubaya wenyewe wataka kukuua, utasema, utapeleka, kwa sababu wataka kukuua. Fulani na fulani wamesema saa 7 usiku, 6 usiku watakuja, watakufanyia kadhaa fulani fulani, lakini iwe kweli. Mmoja katika mashairi wakati Soma habari hizi za Namima asubuhi, anasema madha taqulu fi kidhbin adda bisahibihi aljanna wa madha taqulu bisidqin adda bisahibihi an-nar. Mshairi huyu anasema hivi, waonaje wewe ukawa mkweli lakini ukweli huo ukakuingiza motoni, alafu waonaje uongo ukakuingiza peponi? Angalia vice versa, sitafahamu maneno ya Mtume, albirru yahdi ila sidqi wa sidqi yahdi ila aljanna. Ukweli ndio utakikanao, ukweli ndio mpeleka mtu peponi, na hatoacha mtu kujipamba kwa ukweli mpaka aandikwe mkweli na aingizwe peponi. Lakini mshairi asema madha takulu, wasemaje wewe, waonaje ukweli ukakuingiza motoni na ule uongo ukakuingiza peponi, itakuwa vipi? Ndo akatoa mfano katika mada yake ya An-Namima, anasema ukweli unaomuingiza mtu motoni ni An-Namima. Ni kweli kabisa ulioyasikia, mimi nikisemwa, nikichambuliwa, nikisemwa vibaya, ukarudisha bila kuongeza la chumvi la wala la mnadisana, ukapeleka kama lilivyo, ni ukweli mtupu. Lakini ukipeleka tayari sheria inasema huyu namima, mchonganishaji. Uliopeleka ukweli, hujapunguza, hujaongeza. Wewe ulichofanya umelichukua ukapeleka ukarudisha tu, خلاص. Ni ukweli urongo? Ukweli. Hata kama yule mtu sifa hizo anazo, lakini sheria inasema wewe ni namima, mtongezaji wewe. Tayari wewe kisalata, unaitwa kisalata, mtaalamu wa Kiswahili kisalata. Tayari wewe ni fatani wewe. Na ni kweli, ukweli huu unakuingiza wapi? Kuingiza motoni. Angalia ukweli, lakini umuingiza mtu motoni. Lakini utaona kuna urongo, lakini urongo huo unamuingiza mtu wapi? Peponi. Ukweli unaingiza mtu motoni, lakini ukweli unamuingiza mtu motoni. Lakini ukweli, uongo ukamuingiza mtu peponi. Uongo ukamuingiza mtu peponi vipi? Ndio atoa mfano baina nyote mafahamu. Uongo haufai isipokuwa katika mambo matatu. Hadithi maarufu, uongo haufai isipokuwa katika mambo matatu. Miongoni mwayo islahi baina nas. Huu ni urongo jamani, huu ni urongo watumika. Lakini urongo huu patanisha watu huyu, basi urongo huu umekuwa sababu ya kuingia janna. Bwana, mimi nimekutana naye aliniambia hana neno kabisa, yuko tayari kupatana na wewe. Ameniambia mimi hana neno, yuko tayari. Ukatoka ukaenda kwa yule, yule nimekutana naye kaniambia hana neno na wewe, alishakusamea siku nyingi, ni kupatana tunakutana. Ukawakutanisha wale waliogombana wawili mahasimu. Haya, wewe uliniambia umeshakuwa tayari na uliniambia huna neno. Haya, pataneni sasa hivi. Mimi sina neno bwana. Haya, tayari wakapigana makami pale, mambo yakaisha. Lakini umetumia urongo. Umekwenda kwa huyu, amenituma, amesema yuko tayari kupatana na wewe, ukatoka enda kwa huyu, yule bwana ameniambia amekusamea siku nyingi, hana neno, ni wewe tu. Urongo umetumia kutongeza kheri kwa huku, kutongeza kheri kwa huku. Nini? Wajhi al-islah. Wajhi al-islah, manfaa. Umeenda kuleta manfaa. Leo twachukiana, narudia kukariri haya maneno mpaka mkariri kwenye vifua vyenu. Twachukiana kwa sababu ya hawa watu wa namna hii. Wallahi tumegombana kwa sababu kuna watu wa namna hii. Tumekatana vipande kwa sababu kuna watu wanaishi wa namna hii. Wako wanaishi tunao msikitini sala tano. Wako nje wengine hatusali nao sala tano. Ndio wengine hawana hata ibada. Ni majina tu, hata ibada hawana, lakini kazi yao kubwa kutongeza waliokuwa humu ndani, kuleta fitna kwa waliokuwa humu ndani, kuchukua maneno. Haingi msikitini. Hivi we ushangae, haswali, hana kipindi, anakwambia habari za msikitini zote ninazo. Unakuwa nazo vipi wewe? Vipi utakuwa nazo sasa? Mpaka na sisi tukatafuta vibaraza vile vya urongo, vibaraza vile vikao vile vya urongo na vya fitna. Wapi wanasema watu uzuri ndio utakokwenda wewe. Wapi wanajua kutongeza vizuri ndio utakapokaa wewe, na hao ndio watakuwa marafiki zako. Mtu kama huyu mkimbie, ndugu yangu, mkimbie, hafai.
Tujikaze. Yote haya yanataka mioyo. Mimi nina moyo, wewe una moyo. Hii mioyo ni milaini sana. Kama hii mioyo ni milaini sana, inahitaji kuvumiliwa na kukazwa. Ikaze mioyo, ivumiliwe mioyo. Umesikia habari, kaa nayo. Wachana mtu anajisifu sasa, mimi nafahamika, mimi sikali habari bwana. Mimi najulikana, habari hapa itulii. Usiku anawashwa, hawezi kulala kwa utulivu. Ana habari, kwa nini ana habari mpya? Anapataje usingizi? Ana hamu huyu kukuche, akatongeze haraka, amwambie habari za yule na habari za huyu apeleke kule. Leo si tunazifahamu familia hazielewani kwa sababu ya watu kama hao. Familia, ndugu na ndugu hawazungumzi kwa sababu ya watu kama hao. Fulani bwana sema kadhaa, sema kadhaa, usilete. Ndio mmoja katika ulama wakati tukieleza na mama asema, alomletea na mama alikimshika akampiga. Fulani bwana, nimemsikia asema kadhaa, wewe, akamshika akamwambia, huo ulikuwa ni mkuki, ndugu yangu ameutupa juu, umenikosa, lakini wewe umeamua kuupokea mkuki ukaja ukanishindilia kifuani kwangu. Tizama, alonisema kanisema huko, sikufahamu, nisijui. Kwa hiyo ningekutana naye bado tungeishi salama, naam, kheri kheri, ningeendelea kucheka naye, ningeendelea kuwa naye kwa sababu sina habari. Lakini mkuki huo umenikosa, umeamua kuuchukua wewe ukaja ukaudunga katika kifua chako. Atakayekuwa mbaya ni yule aliyenisema au ni wewe ulioniletea maneno haya? Tizama, ubaya unarudi kwako, ubaya unarudi kwako. Tujikaze ndugu zangu, hizi simu zitatuharibu. Kila kukicha, halo habari fulani, halo kuna hili, halo kuna hili. Vocha hizi za kwenda jamani, kwa ajili ya kheri? Hapana, shari yahesabika hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hudhaifa ibn al-Yaman, sahaba wa Mtume, umefika watu pale nyumbani kwake, basi mmoja akamtaja mwenzake akamwambia, ya Hudhaifa, huyu ni katika wale wanaotongeza, wale wanaoitwa kisalata, huwa wachukua maneno kwa Saidina Uthman ibn Affan upeleka kule, ya Saidina Uthman uleta huku. Huyu Hudhaifa asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la yadkhulu aljannata qattatun. Katika riwaya ya Imam al-Bukhari, la yadkhulu aljannata namamun. Asema haingii peponi ndugu zangu, mpaka mtume kukataza pepo, mpaka mtume kuharamisha pepo. Ni kitu kibaya mno kwa uovu wa jambo hili. La yadkhulu aljannata qattatun, aingi peponi kisalata, aingi peponi kisalata huyu muharibifu. La yadkhul janna namamun, namam pia aingi peponi, ndo salatu, ndo huyo qattatun. Mtongezaji haingi peponi, mtongezaji haingi peponi. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema haingii peponi. Mimi naswali sala tano, nafunga mwezi wa Ramadhani, natoa zakatul fitri, natoa sadaka msikitini, lakini pana hadithi hapa, kuna kazi moja ambayo bado sijaiwacha ya kutongeza, kuchukua maneno kupeleka kule. Hii itakugharimu bado waswali, hii itakugharimu bado wafunga, hii itakugharimu bado watoa sadaka. Kwa nini uporomoshe haya? Kwa nini uhangaike na haya? Na ukiwa hivyo utakuwa mtumwa wewe. Ndugu zangu, nahusia nafsi yangu na kuhusia na wewe unayenisikia leo Ijumaa, usiende ukayafanya haya, utakuwa mtumwa wa binadamu, utakuwa mtumwa wa maneno ya watu. Hakikisha unafunga mdomo wako kama huna la kheri la kuzungumza, kuliko uwe mtumwa kwa kazi isiyokuhusu. Mwingine hata halipu, anapoteza umri wake bure tu. Kumpa sahani ya pilau atasema yote yanayofaa na yasiyofaa. Kimpa sahani ya pilau atasema yote anayeyajua na asiyeyajua. Sahani ya pilau. Usikubali kuwa hivyo. Usikubali kuwa mtumishi wa maneno. Usikubali kuchukua maneno huku kupeleka kule. Wacha watu, mtu akishamwona mtu na ndugu yake wasalimiana vizuri, wacheka vizuri, waongea vizuri. Hapa hapa tuonana na tujuana, unavutwa nyuma, unacheka naye huyu unamjua. Huyu unamjua, unacheka naye unamjua huyu kadhaa kadhaa.
Ameniambia kadhaa, amesema kadhaa. Haifai, iwe kweli au iwe ni uongo. Na ona maisha yetu hivi, tusiposema hayo maisha yetu yatakuwa vipi? Hebu tizama, umenisema, umezungumza, umenitusi, lakini sina habari nako. Angalia mimi ihsani nitakayokufanyia, angalia mazuri nitakayokufanyia, taendelea kucheka na wewe, nitaendelea kula na wewe, nitaendelea kushirikiana na wewe, lakini wewe mbaya, mimi sifahamu. Uone Uislamu utaendelea kuwa mzuri, sina habari na wewe, tuendelee kuishi vizuri. Wewe ukiniletea nitaweka chuki. Ndugu zangu, hakuna ninachowaambia kama maneno vile yanauma kushinda kuuma meno. Maneno mabaya, yaani kuna neno unaweza kaletewa mtu yule mletaji, ndugu zangu, huyu kama hana moyo hivi. Unajua huyu hanaga habari huyu. Hii ni habari gani anayepeleka huyu? Ni kama hana moyo, hana. Analipeleka tu li habari lile. Kazi ni ya kwako wewe. Maneno ndugu zangu yanauma. Ukaletewa neno ambayo haukunalo, wallahi huwezi kulala. Yeye analala usingizi kule na umbea wake, ataenda kutunga lingine. Wewe uliletewa huku, wallahi huli. Hamjaona watu wanakonda kwa ajili ya maneno? Bora walozoea zoea maneno kidogo wakaendelea kunenepa kwao, lakini kuna watu wengine ndugu zangu hawajazoea maneno. Ukilichukua lile ukaleta huku, liwe la kweli liwe la urongo, atakonda, atanyooka, atakosa raha, atashindwa kula, atadhoofika hali yake. Nini sababu wewe? Alafu wewe ukalala nyumbani kwako, huyo adhoofika. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuongoze sisi na familia zetu, atuongoze sisi na waumini, atusamee madhambi yetu, atujalie ni wa kweli duniani na akhera. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala minkum ila mafudul khabar wa ma nahakum anhu wa zajar, wa alamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thana bi malaikatihi musabbihan al-qudusi وثلث بكم أيها المؤمنون من برية الجن والإنس، فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم عليه.
اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما حاط به علمك وصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين.
رضي الله عنه، رضي الله عنه، رضي الله عنه، كرم الله وجهه.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين.
آمين. آمين. آمين.
اللهم انصر من نصر دين محمد، واخذل من خذل دين محمد، واجعل اللهم هذه البابات آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين.
آمين. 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 آمين.
اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وأهدنا سبل السلام واهدنا من الظلمات إلى النور ونجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
آمين. محمد عليه السلام. الحمد
وأقم الصلاة.